Roho Mtakatifu yuko hapa, Mungu yuko hapa na Yesu yuko hapa. Kwa hiyo na nimemwomba Mungu anisaidie kile nitakachokisema nisiseme mimi, ila Roho Mtakatifu akufundisha yale anayotaka ujue. Amen. Kitabu ambacho tumepewa siku ya leo ikiwa ni sikukuu ya uwakili ni kitabu cha Mathayo, ni Mathayo 6 mstari wa 21 mpaka 24. Kitabu cha Mathayo 6 21 mpaka 24. Maneno yameandikwa hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Tunapozungumza hazina, tunasema ni kitu chochote ambacho kinaweza kikawa ni cha thamani au cha maana kikatunzwa. Kwa hiyo unapokuwa umetunza kile kilichotunzwa kinatunzwa sehemu inayoitwa hazina. Kwa unapozungumzia hazina, maana yake ni eneo la kutunza, si ndio maana yake? Kwa ukikuta mtu anaitwa mhazina, maana yake ni mtunzaji. Kwa hiyo unapotukitunza kitu mahali, ndipo na akili inapokuwepo. Kitu ambacho ni cha thamani kwa kawaida waga matunzo yake waga ni ya karibu sana, si ndio maana yake? Yaani unakifuatilia mara kwa mara kukiangalia hiki kitu. Ndio maana mtu anapotunza kitu anaweza akasema hiki baada ya miaka 2 kitanisaidia, au baada ya wiki moja hiki kitu kitafanyaje? Kitanisaidia. Ndio maana unaamua kufanyaje? Kutunza. Kwa kile kitu unachokitunza kinakupa kukamilisha malengo fulani uliojiwekea kwenye hicho kitu unachokitunza. Unatunza ili hicho kitu kiwe na matumizi kwenye maisha yako ya kila siku. Na ndio maana kuna vitu hatuwezi tukavifikia mpaka tumeanza kutunza kidogo kidogo. Wewe kwenye maisha yako unajua kabisa ndani ya wiki moja siwezi kupata milioni 10. Kwa kama siwezi kupata milioni 10 ndani ya wiki moja, nafanyaje ili kuja kuifikia milioni 10 ambayo nina haja nayo ya kukamilisha kitu fulani? Kwa hiyo unaanza kujipa muda kwamba hii milioni 10 naweza nikapata kwa muda gani kufuatana na kipato nilicho nacho. Kwa maana yake unaanza kutunza kidogo kidogo mpaka nije kupata milioni 10. Kwa hiki kitu huwezi ukasema hazina kama hakuna kitu kilichotunzwa huko. Na ndio maana nasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na ndio maana mtu anaweza kanunua gari, akishakuwa na gari, gari kiharibika, moyo wake umeharibika. Kwa nini? Amewekeza hela nyingi. Kwa anapoiona gari haioni gari, anaziona fedha alizoziwekeza kwenye gari. Ulishawahi kufikiri umejenga nyumba, nyumba ikabomoka, nyumba ikawaka moto? Kwa sababu umewekeza, uliutoa muda wako mwingi kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba, umepitia mateso na wakati mwingine haukula vizuri tu kwa sababu tu ujenge nyumba. Maisha ya kumtumikia Mungu hayapo kama hapa tunapokutana pamoja, yapo kwenye uhalisia ule unaoishi ukiwa peke yako, kule ambako hatuonani. Jaribu tu kufikiri kama wewe peke yako unaweza ukajinyima kwa ajili ya kufanya jambo lako. Jaribu tu kufikiri labda kwa jambo la kanisa, yaani wewe usipojinyima kanisa litajengwa na nani? Unafika hiyo hatua. Sasa jaribu kufikiri kwamba ili kanisa lijengwe, usipojinyima unafikiri litaenda? Lakini ninachotamani, si tunaelewana? Si tunaelewana? Kwa yale maisha unayoyaishi kila siku ambayo yanakupa kupata matokeo ya kitu kingine, ndiyo hayo hayo yatakayokusaidia kuishi maisha haya tunaoishi kanisani ili kutimiza malengo ya kanisa. Ninapozungumza habari ya kanisa sasa, usiangalie tu hapa ulipo, ila angalia ulipo kuwa mfano tu. Tunapozungumza habari ya kanisa, hatujengi kanisa tu mahali hapa, tunajenga kanisa la Kristo mahali popote duniani. Kwa usione tu kujenga mahali hapa, ila hapa pakupe kufikiri zaidi ya hapa ulipo leo. Anasema hazina yako ilipo ndipo na Maana yake ndipo usalama unapokuwepo, kuliko tukiweka hazina kwenye magari, magari yatapotea, wezi wataiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake wakisha kuwa wameiba mahali hapo, sisi tutapoteza mwelekeo, akili itapotea, ufahamu utapotea, tutaanza kuwaza nguvu tulizoziachilia kwenye hiyo hazina. Kwa sababu gani? Tulitegemea matunda, hatujaona matunda. Kwa sababu haukuona matunda, umeanza kuhuzunika, umeanza kupoteza muda kwamba sasa ilikuwaje ule muda wote niliotumia, muda wote huu, ina maana nimepoteza kununua gari, niliwekeza milioni 20 ya kwangu, milioni 100, nikafanya hiki, nikafanya hiki, nimejenga nyumba, lakini sikuona matokeo. Kwa ili ufike hatua ambayo itakusaidia, ili ufike hatua ambayo hautajuta, ili ufike hatua ambayo hautasema nilipoteza muda, ili ufike kwenye hiyo level ya hiyo hatua, ni lazima kwanza ujue mahali pa usalama. Na ndio maana watu hawaweki tu hela ovyo ovyo, hapana, wanaweka mahali pa usalama. Mahali ambapo si salama, hakuna mtu atakayekubali kuwekeza fedha zake. Kwa nini? Ndani yake hataki kughadhibika tena, hataki kuona anapoteza muda, hataki kuona kila anachokifanya hakina maana. Kwa nini? Tunapokaa kuwekeza vitu, maana yake kuna kitu tunategemea kupokea. Hebu fikiri kwa mfano, umewekeza kwa watoto wako, unalipa ada kubwa na hauoni matokeo. Nini kinatokea? Okay, mtu amesoma miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4. Amefika form 4, amefeli. Kinachoanza kuja kwenye kichwa chako ni kwanza unaanza kufikiri kwamba sasa huyu mtu amefeli. Unaanza badala ya kuangalia amefeli, unaanza kufikiri kile ulichokuwa unakiweka. Kwa sababu ulichokuwa unakiweka ni ili kilete matokeo ya ufaulu kwa mtu. Kwa sababu ukiangalia umewekeza pesa zako hapo na hujapata matokeo, kinachofuata ni nini? Ni maumivu. Kwa unachokiwaza ni hela. Laiti ungepata matokeo mazuri, ungeanza kusifu kwamba asante, zile hela hazijafanyaje, hazijapotea. Kwa lugha nzuri ni kwamba matokeo mazuri ndiyo yanayoonyesha umuhimu wa wewe kukiwekeza kile ulichokiweka au umuhimu wa kile ulichofanyaje kitunza. Tuzungumzie matokeo hasi, tunazungumza matokeo chanya. Manake ili tuwe sawa sawa, ili tukae sawa sawa, ili yale tuliyowekeza tuone matokeo yake. Tunachofundishwa manake lazima tujifunze mahali pa kuweka hazina. Ni kwamba tuweke hazina. Tunaweka hazina mahali gani? Lazima tuweke hazina mbele za Mungu. Manake tukiweka hazina mbele za Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, kwa Mungu hakuna wezi, kwa Mungu hakuna watu wabaya. Manake tunapoweka mbele za Mungu kuna kitu tunategemea kukipata kutoka kwake, kwamba nikisha kosa namrudia Mungu, naambia Mungu, hapana, hapa niliwekeza lakini sijapata, natamani sasa kupata, maana ningeweka pengine nisingepata, lakini maana imani yangu na roho yangu nimewekeza kwako, hakika nitapata na nitaongezeka. Na ndio maana nasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula cha kutosha. Maanake chakula cha kutosha kinapatikana kwenye matunzo, na ili utunze sawa sawa ni lazima umtafute Mungu aliye hai, yeye anayejua kutunza, yeye anayejua kusevu mambo. Maana utakikosa utamtafuta, utamwambia Bwana, hapana, niliwekeza, lakini zamu hii ni ya kwangu mwenyewe. Ukipeleka watoto shule, usiishie hapo tu ukasema nimepeleka shule. Hapana, unamwambia Bwana, hii ni hazina kwenye maisha ya kwangu. Kama ni hazina kwenye maisha ya kwangu, ninaomba watunze, ninaomba watunze, ninaomba uende nao, ninaomba ukae nao hao. Kwa badala ya kulalamika, utaanza kumwangalia Mungu. Utaanza kumwangalia Mungu, kwa sababu maisha ya kuwekeza sio ya siku moja. Ushawahi sehemu yoyote ambayo fedha zinatunzwa usikute ulinzi? Wapi ambapo fedha zinatunzwa alafu hakuna walinzi? Wewe mwenyewe umempeleka mtoto shule, unamlipia ada, alafu ni wewe mwenyewe huwezi kumlinda, na unaona kabisa hapa nawekeza pesa. Maanake mahali unapowekeza hela ni mahali pa usalama, si ndio maanake? Sasa kama ni mahali ambapo unatakiwa pawe salama, panakuwaje salama kama hapalindwi? Okay, unajenga kanisa zuri namna hii, unataka nani aje kulindie?
Yaani nani akutunzie kama wewe mwenyewe huwezi? Na ndio maana nakwambia unastahili viboko tena mchana kweupe. Sifiwe. Kwa maana yake ukishawekeza mahali hapo, unapokuwa unatembea unamwambia Bwana Yesu, nimewekeza hela kwa mwanangu. Kama nimewekeza hela kwa mwanangu, ninaomba mtunze. Mimi sipo shuleni, ninaomba mtunze. Mimi sipo alipo, ninaomba neema yako, ninaomba ulinzi wako, ninaomba mtunze hapo alipo. Waimbaji, Mungu amewapa neema, mnaimba. Shida sio kuimba, ila kilichobebwa kwenye uimbaji, unataka matokeo yapi? Maana yake kile kitu unachotaka matokeo lazima kilindwe kwa maombi. Na ndio maana ukikuta watu wanaishi hawapendi kuomba, I say ni tatizo. Kwa nini hatuna namna nyingine nzuri ambayo tunaweza tukalinda zaidi ya maombi? Okay, kama ndugu zetu upande wengine wanaweza wakashinda kwa waganga wa kienyeji. Yaani kila muda yeye chochote, akiumwa kichwa kwa mganga kwanza, hospitali, kwa mganga kwanza, hospitali. Akiona kwa mganga hakueleweki ndo anaenda hospitali. Wewe Mkristo unayenisikiliza leo, wewe unayenitazama, unayenisikiliza leo, wewe cha kwanza ni kipi kwenye maisha? Kwa sababu Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa wewe umetafuta kwanza ulimwengu, haukuanza kumtafuta Mungu kwanza. Kama hauoni umuhimu wa hicho ulichonacho, kama wewe hauoni umuhimu wa hicho ulichonacho, watakutunzia wengine. Hivi hujawahi kuona umekuja kanisani ulikuwa na hela tu, ukaja ukatoa kidogo, alafu umefika barabarani wamekuibia, kinachokurudia kwenye moyo, hivi si ningetoa tu. Yaani unaanza kuona sasa niliacha ya nini? Kama mtu mwingine anaweza kaiba ulichokuwa umekiweka, sawa, ushakipigia bajeti kwamba nikitoka hapa, na unaweza kukuta kuna muda mwingine unashurutishwa kabisa, hiyo kitu toa, hiyo kitu toa, si ndo maana yake? Okay. Hivi hujawahi kuona umefanyiwa kitu ukasema hii hela si ningekula? Hebu jaribu kufikiri yale maumivu jinsi yanavyouma. Kama tu kila kitu kidogo kikipotea unajisikia ningenunua tu, mbona ningenunua tu, si bora ningefanya hivi. Ukishaanza kuona mtu anasema si bora, maana yake ameharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili pasiharibike, ninachopenda mimi mbele za Mungu, tunaenda kumdai kabisa. Mwambie tu Mungu. Moyo wako unamwambia Mungu kabisa, Mungu mimi nimekuja kukupa, sina, najua kwako vinapatikana vingi. Ndio maana kuna watu wapo wanaamini akienda huko anaenda na kuziacha hela zote huko huko, anaamini atapata zingine, lakini ukija wenzangu na mimi. Lakini mtu anayekuwa kwenye ibada muda wote anajua majukumu, kwa sababu Mungu anapokupa kuwa kwenye nafasi fulani, kwenye hiyo nafasi kunakuwa na majukumu yake. Kwa maana si sadaka peke yake ndio jukumu la sisi kuja wapi? Kanisani. Lakini sadaka ni miongoni mwa majukumu ambayo tunafanyaje? Tunakuwa nayo tunapokuja kanisani. Kwa hiyo usikariri tu kwamba mimi napoenda lazima niende na sadaka. Au ukija unasema yaani leo liturujia lazima. Lazima. Yaani umejiwekea lazima. Isipokuwa liturujia moyo wako unaharibika. Kinachokuharibu ni nini? Unamwangalia Mungu au unajiangalia wewe? Kwa sababu kuna mtu usipofanya anachokitaka utapotea njia. Nazungumza kwa habari ya hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mimi nakwambieni, kama nafsi yako na moyo wako na mwili wako vitakubaliana kutoa muda, kutoa sadaka, kutoa kitu chochote kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye hiyo madhabahu hautakaa ukose. Kwa nini? Ndipo moyo wako uliposhikiliwa. Na ndio maana kuna watu hawawezi kufanya kitu mpaka ameenda kwa mganga. Kwa nini? Ndiko moyo wake uliposhikiliwa. Maana yake na dhabihu zote anazitoa kule. Kwa maana yake Ambacho amekusaidia, na ndio maana hatukulazimishi kwamba utoe milioni 1, hapana. Hatusemi 500 pia, hapana. Tunasema kwa kadiri ambavyo Mungu amekujalia, kwa kadiri ambavyo Mungu amekupigania. Maanake moyo wako ndio unaojua mahali pa kuwekeza, kwamba Bwana, nikiwekeza kwako sitakuwa wa kawaida. Kwa nini? Akili na ufahamu wangu nimeviweka mbele za Bwana. Ukienda kazini unamwambia Bwana, hata mahali pa kazi ni wewe umenipa, hata namna ambavyo umenipa ya kuimba ni wewe umenipa. Ninakurudishia utukufu, enzi na mamlaka, maana vina wewe. Rudisha utukufu kwa Mungu. Unaporudisha utukufu kwa Mungu, maana yake kila kitu unakitunza, unakuwa mlinzi wa hicho kitu. Tunapozungumza hizi habari, sikaanza kumnyoshea mtu kidole fulani. Ichukue ya kwako, nenda nayo kaifanyie kazi. Hujawahi kusikia anasema mtu fulani angekuwepo? Yaani fulani angekuwepo, somo hili lilikuwa linamfaa sana. Mimi sipendi hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kumwabudu Mungu, njoo peke yako. Usije na mtu kwenye ibada. Wewe sio mtoto mdogo, maadamu unaelewa na akili unazo. Hakuna wa kukupeleka mbinguni. Na bahati mbaya sana mbinguni wanaendaga wenye nguvu ambao wana bidii. Usipojibidiisha, kuna story utakuwa unazisikia tu kwa watu. Watu wanasema Mungu amesema, wewe hujawahi kusikia. Mungu amesema, Mungu ameniambia, hujawahi kusikia. Kwa nini? Weka hazina. Maanake hazina ni nini? Ni kukaa muda mrefu magotini kwa Bwana. Kwa nini Mungu asikwambie kama umeamua kukaa kwake? Vitu vinaenda na hamu iliyoko ndani yako. Nataka kukujua Yesu, nataka kukujua Yesu, nataka kukujua Yesu kwenye eneo la utoaji. Mbona watu wengine wanasema nimetoa nimebarikiwa? Kwa nini mimi natoa au sioni baraka? Wakati tumuombe Mungu atuonyeshe kwa macho. Isitoshe tu kusikia, unamwambia na mimi safari iwe zamu yangu. Mguu wangu, mguu wako, mguu wako, mguu wangu. Hayo waga ni maamuzi ya mtu binafsi, sio ya watu wengi. Mimi waga nasema hivi, nikiumwa mimi maumivu ninayojisikia ni ya kwangu. Hata nikikwambia uniombee, hautaomba kama ninavyojisikia maumivu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango cha kuomba kinategemea na mzigo ulionao ndani. Kwa mzigo ulionao ndani ndio unaoamua nini ufanye. Sisi tukaanza kumwangalia jirani, naye huyu yuko hivi, wewe uko salama? Yesu alikufa msalabani, ile damu ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwa ajili ya watu fulani. Ni kwa ajili ya kila mtu aliyeamua, aliyefanya maamuzi, aliyesema mimi na Mungu, mimi na Mungu. Ile damu haitakuacha. Mimi nakwambia. Tunatamani kuwa na kanisa ambalo watu wana mawazo, watu wana maono, watu wana akili, watu wana ufahamu, ambao ndani yao umejaa neema ya Mungu, ambao ndani yao kuna kibali cha Mungu. Watakuwa na hela zao bado watamwabudu Mungu, watakuwa na maisha mazuri bado watamwabudu Mungu, watawekeza maisha yao mbele za Bwana, watakuwa na sauti njema, lakini maisha yao watawekeza mbele za Bwana. Wakitembea wanasema fulani amepita, lakini nini? Wanamtukuza Bwana. Kwa sababu gani? Alichokiwekeza Mungu, wewe ni hazina. Mungu ametuwekeza, Mungu ametuweka duniani. Sisi ni hazina kwake, na hazina lazima iwe na matokeo mazuri. Na ndio maana ukikuta tunapiga injili, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kijana Kasule anaifanya kazi yako. Kwa nini? Ni hazina ya Bwana. Ninapokuwa hazina ya Bwana, lazima niyatimize malengo yaliyo ya Bwana. Wafanyakazi mko hapa, nitoe mfano, wafanyakazi mko hapa, Mungu awabariki sana kwa kazi. Chelewa asubuhi saa 2 uwe kazini. Alafu umechelewa saa 2. Nini kinatokea kwenye moyo wako? Muda tu ukichelewa kuamka, vipi unavyohaha kwenye moyo wako? Lakini ndio staili ya watu kama hao, hawajisikii vibaya kuchelewa ibadani. Anaona fresh tu. Akajiulize, kwa nini unapata shida? Wataniita sijui kwenye kikao, sijui barua sitafanyaje. Unapata shida. Kinachokupa shida ni nini? Ni ile hazina uliyoiweka pale, kwamba hapa ndo unapokea kitu chochote. Kwa sababu chochote kinapatikana hapo na moyo wako uko hapo. Lakini hujawahi kufanya hivyo mbele za Mungu, wala uumi. Hatuna mbingu ya kukupeleka wenzako na sisi wenyewe tunaichuchumilia taji. Hivi unajisikiaje siku tumefika mbinguni pamoja na kutoka jasho hili usinikute mbinguni? Hivi unafikiri duniani ni kuzuri huku? Mambo yaliyomo ni ajabu sana. Kwa ninaposema manake na mimi nakaa nikikaa peke yangu naambia Bwana Yesu, safari bado inaendelea, endelea kunikamata. Bwana Yesu, endelea kuwa na mimi, kwa sababu ukishamwacha tu. Mimi nakwambia likitokea jambo nimefanya hapa, wote mlioniona tukikutana huko, unaweza kusema ile unapita tu za chini, nasema huyu unaonyesha, ukipita unasema angalia huko nyuma.
Alafu unamwambia huko nyuma angalie jirani yako, kisha angalia, unamwambia umeona, sasa ndo mnaendelea. Umeona huyo sasa. Hayo maisha tuyache, tumtafute Kristo. Ya duniani yanayotuzinga ni mengi. Ifike mahali tuwaonyeshe watu kile tulichokibeba. Mbona tukiwa na hela tunatamba? Watajuaje kama ninazo? Watajuaje? Kwa nini tusijidai na Yesu tuliye naye na hela tunazo? Sisemi usiwe na hela. Nazungumza uwakilishi wa hicho ulicho nacho. Yesu yuko hapo. Unapoamua kufanya kitu mbele za Mungu, fanya kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi. Kwa usijutie kwamba kwa nini. Wewe fanya kwa nafasi aliyokupa nani? Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo navipenda kwenye maisha yangu ni pale ambapo sadaka walazimishi. Hivi nafikiri ile ni hukumu ya kwako binafsi. Yaani ukipita wewe mwenyewe unasema ila hapa sijatenda haki. Hebu fikiri kwa mfano una 100,000 alafu unataka kutoa fungu la 10. Yaani wewe mwenyewe unajua kwa kweli hapa nimepiga upanga hapa. Kwa hiyo ninachomaanisha ni nini? Ni kwamba usisubiri kuhukumiwa na mtu mwingine. Hukumu inakuja ndani yako mwenyewe. Kwa Wamoraviani wenzangu, sikilizeni neno la Bwana. Ni lazima tukubali kumtafuta Mungu aliye hai ili tuwaonyeshe watu kwamba Mungu tuliye naye sio mchezo. Sasa kwa sababu hawaoni, tukakata tamaa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa msalabani, kila mmoja amgeukie, kila mmoja amuelekee.